Sasa niona hili mgeni rasmi, nisamehe, nimechomekea kidogo hapa, nimeona nilisema.
Naam.
Lakini la pili ambayo naomba niliseme, mimi ni kiongozi. Simesikia mimi shehe wa mkoa.
Eh,
Sasa ukiwa shehe wa mkoa ni kiongozi wa umma.
Naam.
Lakini mimi mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza.
hapo bwana.
Kuna mambo lazima niyasemee, na hasa niwatanabaishe Waislamu. Waislamu, kuna jambo naona linaendelea, hili litazameni. Lakini sio Waislamu tu, naomba niwatahadharishe na wanadini kwa ujumla.
Ndio bwana.
Lakini naomba niwatahadharishe na watu wa serikali. Kumeanza wimbo, na wimbo huu anaambiwa rais kwamba rais, usikubali kusifiwa, usikubali kabisa kusifiwa, kataa. Hivi nyinyi mnaonaje kauli?
Haiko sawa.
Huko nyuma mbona haikusemwa? Isemwe leo. Huyo anayesema rais leo asisifiwe, rais wa awamu ya kwanza hatukumsifu Nyerere, wa awamu ya pili Mzee Mwinyi hatukumsifu, mpaka tukampa jina Ruksa, ni sifa ile. Mzee Mkapa hatukumsifu,
Kasi na teknolojia.
Nguvu kazi.
eh?
Kasi na teknolojia.
Mzee Jakaya hatukumsifu,
Kazi mpya, nguvu mpya na kasi mpya.
Magufuli hatukumsifu hapa kwenye nchi.
Hapa kazi iendelee.
Kazi nzuri.
Sasa kwa nini huyu mama anaambiwa asikubali kusifiwa? Nyinyi hamjiulizi nyie?
Kazi iendelee.
Alafu kuna kitu kinatengenezwa kama hoja hivi, usikubali kuitwa Mungu.
Kazi iendelee.
Wewe unaweza kumfundisha Muislamu kuhusu Mungu?
Haiwezekani.
Muislamu anamjua Mungu, Sheikh.
Naam.
Alafu sisi tuna mipaka kwenye kusifu. Si Mtume amesema sisi tuna mipaka.
Naam.
Mtume anasema, umesikia bwana mgeni rasmi?
Soma.
Mtume anasema la taturuni. Unaona hapa tunamsifu Mtume, tuko hapa tunamsifu Mtume, lakini sisi tuna mipaka.
Naam. Naam.
Anasema la taturuni kama utrati nasara Isa ibn Maryam.
Mariam. Toba.
Mtume anasema msinisifu, msinisifu kama walivyomsifu manasara Isa mwana wa Maryam. Kwa imani ya Kiislamu ukizidisha zile sifa zikafika kiwango kile, maana yake umetoka kwenye Uislamu.
Naam.
Sasa Waislamu wenyewe wanaimba wimbo wasioujua. Hasa viongozi. Oh, ndio mama asikubali kusifiwa. Yaani maana yake ifike mahala sasa hata hawa wakisema Mama Samia kaleta barabara, kaleta bilioni 2, bilioni, wasiseme hivyo. Ndio tafsiri yake.
Ndio maana yake.
Yaani mazuri anayoyafanya tusiyaseme. Hili jambo halikubaliki. Mbona kwa Mzee Magufuli hamkufanya hivyo? Nyie viongozi wa dini mna uchungu na nchi, mnawatahadharisha watu wasimkufuru Mungu. Mbona Mzee Magufuli hamkufunua mdomo?
Wanaongozwa na shetani hao shehe.
Sasa kuna vitu lazima tutahadharishane. Lazima muwe na akili, tieni akili. Hasa Waislamu, tieni akili. Sisi tuna wajibu, kiongozi akifanya vizuri tumsifu, tumpongeze.
Naam.
Mtu anaenda Ulaya kwa kutuletea matrilioni ya fedha,
Alhamdulillah.
mwanamke mno amesimama imara, alafu tusimsifu?
Alhamdulillah.
Naam.
Kaenda akatuletea trilioni 1.3, madarasa yamejengwa nchi nzima, alafu unakuja unatumia lugha ya pembeni. Sisi tuna akili shekhe. Halafu ukitoa mfano wa Mzee Mkapa alikataa asiitwe mtukufu, tutakupa mfano wa Mzee Mkapa. Mzee Mkapa, moja ya hotuba yake, fuatilieni, watu wa TBC wanaweza kuwa wanayo na ninajua ipo. Moja ya hotuba yake anasema kwa nini tusijisifu?
Naam.
Anayo hotuba Mkapa, anasema kwa nini tusijisifu? Anaeleza mazuri aliyoyafanya.
Naam.
Alafu habari ya sifa, Mungu mwenyewe kajisifu.
Naam.
Soma Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin.
Naam.
So sifa hizo Mungu kajisifu. Njoo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Mtume amejisifu, sio mahala pamoja. Ulitu min nikahi,
Naam.
Nimezaliwa katika ndoa. Wala ulitu min sifahi, sikuzaliwa katika upuuzi mimi.
Kuna siku Mtume aliwakusanya watu wakapanda juu ya kiriri, akauliza mnanijua mimi nani?
Hamna.
Wakasema hatukujui. Akasema ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Akaanza kuporomoka na ubini wake. Alijisifu au kujisifu?
Sifu.
Acha habari hiyo bwana. Sisi hatufundishwi sifa Sheikh. Sisi Waislamu hatufundishwi sifa.
Naam.
Na nyie viongozi wa serikali acheni woga. Kuna tatizo limezuka sasa. Kiongozi wa dini amesema, kuna mwingine anasema ana hasadi.
Naam.
Husda.
Naam.
Mbona kwa marais wengine hamkusema? Kwa nini iwe sasa? Mwazuie watu wasimsifu. Mwanzo mlisema mwanamke hawezi. Sasa mbona ameweza?
Anaweza. Tena vizuri sana. Anaweza.
Leo yuko Dubai. Kaifungua nchi. Kaenda Ulaya huko. Nchi na miaka 6 haijaenda Umoja wa Mataifa. Tulikuwa na ugomvi na Kenya hapa. Mahindi hayaendi huku wala kule. Kaenda kule kumaliza maneno. Fanya makubwa sana mama huyu. Lazima anapofanya mazuri. Sasa mtu mwingine anasema unajua viongozi wa dini wengine hamsemi, hamkosoi. Tukosoeni, tukosoe mahala ambapo hakuna kosa. Na hata likiwepo mimi shehe wa mkoa nitakosoa barabarani.
Haiwezekani.
Wewe kosoa barabarani kwa sababu huna nafasi.
Naam.
Mimi nakutana nao na kwenye tatizo namwambia.
Naam.
Shehe wa wilaya atakosoa barabarani na yeye.
Haiwezekani.
Mwenyekiti wa kamati ya amani akosoa barabarani.
Haiwezekani.
Mzee mwenye busara yake atakosoa barabarani. Utatumia hekima, bwana njoo hapa. Tuna moja, tuna mbili, tuna tatu. Sasa katika hili nitaka nitahadharishe tu. Huu wimbo msiimbe. Maana ni wanawaambia hata wasoma maulidi wenzetu. Msiimbe kitwarika afu mnacheza kiwahabi.
Naam.
Mnaimbishwa kwa wimbo hamna kusifu, msimsifu. Yaani maana yake tusiseme mazuri yanayofanywa na si hatukubali. Mazuri ya huyu mama tutayasema.
Tena Sheikh, wana jambo moja sasa, hata Waislamu wengi wanalizungumza kwamba wana ule wimbo kwamba rais haja, yani huyu mama hamna kitu chochote, hamna chochote katika nchi hii.
Haelewi tu. Mtu mmoja anasema oh, mama hajafanya kitu, alikumbusha shekhe. Wewe unajua huyu mama kachukua nchi hana hata mwaka shekhe. Naweza kueleza mambo utakimbia. Wewe umeshasikia kuna mtu muulizeni huyu akishakosa mshahara. Sio jambo la kwanza tunapima makusanyo ya nchi yanakusanywa, mapato yapo, watu wanalipwa mshahara. Huyu muulizeni. Mfano huyu mkuu wenu wa wilaya mlionaye anaitwa Albert. Mimi namjua sana rafiki yangu. Mimi nilikuwa mratibu wa nini wanaita utii wa sheria bila shuruti. Na yeye alikuwa msemaji wa jeshi la polisi. Kwa namfahamu mkuu wa wilaya. Mwambie namjua. Na namsifu. Anafanya kazi nzuri hapa Nzega. Mji umetulia, amani imetamalaki. Alafu unasema msimsifu. Ala, tutakubali wapi sisi? Kwa hiyo ninachotaka kuambia mtu anaweza oh Sheikh Kabeke bwana sisi tuko mwanasiasa. Kwa nini? Wewe kila hadhara unaweza useme kidogo ya maneno. Nitaachaje Sheikh? Sisi tumeamua safari tutasema. Wale mashehe wa zamani mlikuwa mnaandika mawaraka manini tunawanyamazia. Sasa hivi hatunyamazi Sheikh. Na naambia mashehe msinyamaze.
Inshallah.
Nyie hamjui wengine. Hamjui siri ya urembo.
Naam.
Mnaimbishwa wimbo. Msimsifu. Msimsifu. Unajua Bwana Mungu amekataza. Bwana Mungu akataza kwa huyu. Unataka kuzua tu uongo. Rais gani alishasema hii ni Mungu? Nani asijua zalal? Kuteleza. Sheikh Msafiri katoa mawaidha. Sasa katuambia hapa
Naam.
Muharram ni Desemba. Meweza kuita Sheikh. Desemba ni zalal.
Naam.
Hakuna alokamilika.
Naam.
Mimi hapa naweza nikasoma aya Fatiha nikatia kisra, kisra nikatia kume.
Naam.
Sasa yule mkuu wa mkoa akasema Mheshimiwa Mungu, Mheshimiwa Rais. Sasa unaona anamuita Mungu yule. Kuna rais aliyokataa kuitwa Mungu kama Magufuli. Tunamuonea mtu kisha kufa. Kama Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu amma siwao, tajeni mema ya maiti zenu.
Naam.
Kila mahali alipokwenda yule mtu kamtaja Mungu. Pale Mwanza kwa anajua kuna siku alisema Mungu oye! Yaani alipokuwa anampenda Mungu yule mwenyewe. Sasa ukisema sasa huyu umekuwa mwanasiasa, mwanasiasa tunaambia ukweli, tuache roho mbaya. Maana kuna watu wanakuwa na hasad. Mfano hivi hapa Sheikh Msafiri, kuna mtu hapa ndani ya kanda ya ziwa haoni kama ni sheikh.
Naam.
Haoni roho mbaya tu.
Naam. Naam.
Sheikh Ramadhani huoni kama anafanya kazi. Sheikh Barusa huoni kama, yani hasad tu, na utatoka soro yoyote tu.
Naam.
Hasad yakulu alhasanat kama taakulu naru alqarra.
نعوذ بالله من ذلك.
Hasad inakula mema ya mtu kama moto unavyokula kuni.
نعوذ بالله من ذلك.
Sasa utambue, kutambua kizuri anachofanya mwenzio. Mfano leo kijana huyu, ni kijana huyu amekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya, utamuita kijana lakini dola hii.
Naam.
Alafu ameonyesha unyenyekevu. Alitakiwa saa 6 awe ameondoka, lakini anasema shehe, tuendelee. Mimi mwenyewe nimefurahi. Huenda kishachoka kwa sababu hayajui mambo haya. Sasa niache kumsifu. Yeye mwenyewe hawezi kujisifu.
Naam.
Na sisi hatusemi rais ajisifu.
Naam.
Kuna watu wanasema unajua rais hata juzi ameenda sijui wapi akawekewa kiti akakaa chini. Ile si maumbile yake, ndio tawadhu yake.
Naam. Naam.
Na anatakiwa kuwa hivyo.
Naam.
Au mimi hapa naweza kusema nisifuni, itakuwa mwehu. Ndio kuna mmoja anasema maulidi ni bid'a, bid'a yake mtume hajafanya.
Naam.
Sasa mtume atakusanya watu akasema mimi ndio Muhammad bin Abdillah sallallahu, nilizaliwa Maka. Allah, mtume ndio afanye hivyo.
Haiwezekani.
Yeye mwenyewe hawezi kufanya. Sheikh nilikuja dakika zako starehe. Kwa hiyo nataka kusema tusidharau mikusanyiko yetu. Nukta zangu zilikuwa mbili. Ya kwanza, tulee watoto, tusifuge watoto.
Naam. Naam.
Tulee, tusifuge watoto.
Watoto.
Na tunatakiwa kuanza chini. Pale Mwanza nazindua tarehe 6 kampeni ya malezi bora, ya malezi bora na tabia njema. Na ndani ya package hiyo tutakuwa ni kampeni ya miezi 3 kuzungumzia uliwaji. Tunazindua pale Mwanza. Na tutaanzia Igogo kwa Sheikh Mwinyi tarehe 6. Tunataka kulielimisha hili jambo. Hatutaki kwenda haraka. Tunataka tuwaelimishe watu. Bana, hili jambo baya, athari zake ni hivi kimungu, kimaisha, kihivi. Kuna wengine wanasema sababu yake bana ni uchumi. Baba na mama wana chumba kimoja, wana watoto watano. Na watoto wanalala chini, watoto wengine tujanja. Unaweza kuona kamelala kuna kanapiga chao. Sasa akitoka pale anaenda kufanya trade kwa nani? Kwa wenzie kule shule. Sasa haya yote tunaweza kuyatazame. Tutazama hayo. Sasa na wazazi, wazee, kina mama, walimu wa madrasa, tushirikiane kulea watoto. Jamii yetu inaangamia. Jambo hili la liwati ni jambo limeiangamiza dunia. Tusilikubali. Na mwisho, nukta yangu ya pili ilikuwa ujanja unaotumika sasa. Hizi lugha tuzikatae. Habari ya kwamba oh, tusimsifu rais, tusimsifu mkuu wa mkoa, tusimsifu oh, watu wanasifu sifu. Sisi wajinga shekhe. Alafu sisi wajanja shekhe. Kuna kiongozi wa dini atakuwa mjinga mjinga shekhe?
Hayupo hata mmoja.
Sisi wa kiongozi wa dini tunatakiwa uwe mjanja pia. Yaani sisi tunakaa na watu wote hawa tunaongoza, sisi wajinga tu. Haiwezekani. Kwa hiyo ninachoweza kuwasihi ni kwamba sisi mahala ambapo tumeona kitu kimefanyika vizuri, huyo mtu tutampa sifa zake kama tulivyowapa marais wengine wote. Na naomba viongozi msikatae pale mnapofanya mazuri, tutawasifu, tutawasifu.
Naam.
Mnatuletea lami. Amesema hapa Sheikh Msafiri alikuwa anaeleza Isra wal Miraj.
Naam.
Mimi nakumbuka na mjomba wangu Sheikh Kabeke 93, wala sio mbali. Tunatoka hapa Nzega tunakwenda Mwanza, kuna gari ilikuwa inaitwa Sabena, Sinai, inaitwa Sinai. Tunafunga na chakula njiani. Tukifika Ilula pale inabidi tukae saa 8. Yaani nimetoka hapa alfajiri ndio mnafika pale hoi.
Saa 11.
Halafu haya mazuri yote yaliyofanyika. Je, mambo haya. Kwa hiyo lazima tutasifu, tutaeleza uzuri wake. Penye makosa sisi tuna namna ya kufikisha ujumbe, lakini tuna wajibu wa kusimama pamoja. Tusimame na serikali yetu. Tusimame na nchi yetu.
Naam.
Tumeambiwa hubbul watani minal imani.
Naam.
Kupenda nchi yako ni imani. Lazima tuwe wazalendo. Mazuri yakifanyika tupongeze. Tupiganie amani. Mnaona leo hali inayotokea kule Ukraine na Syria na nini na Russia. Watoto wadogo maskini, unaona wazee wanakimbia. Nimeona picha moja nikaangalia kwa mbali, limepigwa lile dude, alafu akagongwa mtu mmoja akaruka juu, alafu akarudi chini anazunguka namna. Akhera mjini. Alafu wanachezea amani. Mtu mmoja anasema, oh, unajua kwanza haki kabla ya amani. Wewe unajua haki, unaweza kupata haki kwenye vurugu.
Haiwezekani.
Nawaambia kila siku, kupata afya bora, kupata hospitali dawa, Madaktari kuwepo ni haki ya kila Mtanzania, lakini haki hiyo utaipata kama nchi imevurugika?
Haiwezekani.
Kusoma ni haki ya kila Mtanzania, lakini utasoma, utaenda skuli na nchi kuna bunduki zinalia?
Hamna kitu.
Tusidanganyane bwana, kwanza amani. Kwa hiyo hapa ndio nataka mimi nichomekee, na baada ya hapo naomba dua, naomba dua, na dua yenyewe nataka tusomeni wal asri lilafi na kula.